VOT Media, tumechangamka.
Ni Agosti 12, 2024 katika hitimisho la siku 9 za ziara ya mwenyekiti wa UWT Taifa ndugu Mary Pius Chatanda MCC aliyewakilishwa na Bi Yasmin Bachu katika mkoa wa Mwanza, na hapa ni shule sekondari Nyabulogoya ambapo amefika kukagua mradi wa ghorofa lenye madarasa 8 yaliyojengwa katika shule hii iliyopo kata ya Nyegezi jijini Mwanza, mradi uliogharimu zaidi ya milioni 300, ambapo pamoja na mengine amewataka wananchi kutumia nishati bora ya kupikia kama tunavyojua kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye kinara wa nishati bora ya kupikia kwa maana ya gesi.
Jambo la pili kutoka mwisho, tunakumbushana swala la matumizi safi ya nishati ya kupikia. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais amekuwa kinara kwenye ajenda hii na anatukumbusha pote tunapopita. Tuwaambie wakina mama, tayari Umoja wa Wanawake Tanzania wameshapeleka ombi Wizara ya Nishati kuomba kupunguzwa bei kwa mitungi ya gesi. Kwa maana hiyo, wakati tunasubiri jibu la wizara tuone tutapata kwa namna gani mitungi hiyo kwa bei gani, tuanze kujenga uelewa kwa watu wetu kuacha kutumia matumizi ya nishati isiyo rafiki. Kwa afya zetu sio rafiki, lakini kwa mazingira sio rafiki. Tutumie nishati ya gesi ambayo kwanza ni nyepesi, rahisi, salama na haraka. Kwa hiyo tuanze kutoa elimu hiyo. Viongozi wa chama, katibu wa chama, tunakuombeni muanze kufanya mikutano kwenye mitaa yetu. Mnaenda mtaa kwa mtaa kama timu, mnaenda chama, mnaenda serikali, kwa maana wale wenye vituo wa mitaa, mnabebana na jumuiya zenu zote. Mkifika kule mkutano kama huo una wananchi, ajenda zote zinafanyika pale. Mnakuwa mshajipanga, ajenda ya uchaguzi inasemwa, ajenda ya nishati safi inasemwa, ajenda ya kujiandikisha kwa wanachama inasemwa. Mnamaliza mambo yote kwenye mkutano mmoja. Mnakuwa hata gharama mmesevu za kwenda kufanya ziara zenu. Kwa hivyo tunaomba baada ya ziara hizi na nyinyi mbebe ajenda hizi, mtembee nazo as a team, mnakwenda na wa serikali, kwa sababu tuna ishu nyingine pia za kueleza wananchi, ishu za mikopo ambayo sasa hivi inakuja na masuala mengine. CCM oye! Nasema kwa haraka na mimi najua kusema, kwa hivyo mnivumilie ili nimalize, na kama kuna mwenye swali hajaelewa pahala, mna nafasi ya kuuliza, kuna nafasi ya kusema pia changamoto. Ndugu zangu, jambo la mwisho ni swala nilokuwa nalisema hapa na katibu kwamba sisi viongozi wa chama sasa hivi tuko kwenye zoezi la usajili wa kielektroniki, lakini tunawakumbusha wananchi wetu na nyinyi kupitia nyinyi, wapo wananchi wa kawaida ambao wanapenda kuwa wanachama wa CCM, wanapenda kuwa wanachama wa jumuiya ya wanawake na jumuiya zetu zingine, lakini hawajui utaratibu. Kwa hivyo tunakumbushwa kila mikutano twende na kadi zetu kule na viongozi wetu wa matawi. Wananchi wengi tulikopita maeneo wanasema tutajiungaje kuwa wanachama wa CCM? Tutajiungaje kuwa wanachama wa jumuiya ya wanawake? Hatujui utaratibu. Kwa hiyo tukawaambia viongozi wetu watakuja kwenye mikutano, mkiitwa muende. Tunawaomba mkawatangazie kadi ya CCM ni shilingi 300. Yaani tufafanue. Wewe ukiwa unajua usifanye assumption kwamba kila mtu anaelewa ule utaratibu. Tujaribu kutoa madarasa tunapokwenda kule. Sisi viongozi tumekuwa tunajua, lakini sasa ukifika pahala unasema kujiunga ni rahisi tu, yeye hajui. Kwa hiyo tutoe hiyo elimu, watu waambie wananchi kujiunga kuwa mwana CCM, unanunua kadi shilingi 300, unalipa ada shilingi 100 kwa mwezi, ni shilingi 1200 kwa mwaka, inakuwa 1500, umemaliza mwaka mzima. Unachukua ile kadi yako, unaenda sasa ofisini kwa mtu wa TEHAMA, unasajiliwa kwenye mfumo wa kielektroniki. Kupitia zile taarifa unapewa kadi ya kielektroniki ambayo inafanana na kipande kile cha benki.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.